Akikabidhi vifaa hivyo, mwenyekiti wa baraza la mji wa Chake Chake Sadiki Omar Kasim amesema lengo ni kuendeleza harakati za kielimu katika skuli hiyo.
Nilipofika hapa, mwalimu mkuu pamoja na mwenyekiti wa kamati walinipa tatizo hili. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeweza kulifikisha hapa leo na tumeweza kutimiza azma yetu. Nasema asante sana. Nashukuru mwalimu mkuu pamoja na walimu wenzao walinipa mashirikiano makubwa, akiwepo na mwenyekiti wa skuli mpaka tukaweza kulitimiza hili.
Akipokea vifaa hivyo, mwenyekiti wa skuli hiyo ndugu Hamadi Shehe amezitaka taasisi nyingine kuchukua mfano kama huo katika kuendeleza elimu kwa jamii.
Lakini wasema hakuna kidogo katika kukipata. Huwa tulikuwa tunahitaji 10, basi leo 3 tumeshapata, zimebakia 7. Kwa hivyo inshallah pengine baadaye hautamalizia hapa, pengine bila shaka utatuongeza zaidi siku baada siku. Japo kwa si wewe una makucha mengi sana na macho mengi sana, weza kutia pahali inshallah ukaona jamani na hawa ukatukumbuka tena.
Naye mwalimu mkuu wa skuli hiyo Naima Ali Kombo amesema kuwa ameshukuru kwa msaada huo, ingawa kuna changamoto mbalimbali ikiwemo uhaba madarasa kusomea na uzio wa kuingia ndani ya skuli hiyo.
Na idadi ya wanafunzi wasiopungua 197,000. Tumepata vikalio kama hiyo idadi iliyotajwa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anachokupa siku zote unatakiwa ushukuru nacho. Kwa hivyo tunamwambia diwani na ujumbe wake na wote wale waliomsaidia kufanikisha hili. Kwa hivyo tunamshukuru sana na asante sana kwa niaba ya walimu wa skuli hii ya maandalizi Kiislamu Machomane. Tunampa shukurani zetu za dhati za dhati kabisa. Hatuna cha kumpa ila Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anajua kipi cha kufanya kwake.